Suzi, mgonjwa itabidi alazwe. Utampatia vitu ambavyo nitakuandikia hapo, sawa?
Sawa.
Sasa mzee wangu, itabidi mtafute njia nyingine.
Ndio baba.
Kwani hakuna ndugu wengine?
Wapo ndugu zake baba.
Basi itabidi ufanye hivyo, maana mgonjwa hali yake sio nzuri kulingana na upungufu wa damu alionayo.
Kwani damu yangu haifai?
Damu yako tumeweza kuipima tukaona kwamba haikuweza kuendana na damu ya mgonjwa. Sasa inabidi mlete mtu ambaye tupime damu yake tuweze kuona kama itaendana na damu ya mgonjwa, tutamuongezea.
Asinawafuata ndugu zake jamani.
Sawa.
Ndio dokta.
Vipi Dr. Isa?
Safi.
Maana kila ukiingia hapa ni mizinga tu ndugu yangu. Mara 2000, mara 3000.
Ah, dokta hakuna hiyo. Tarudi kuja na mpya kabisa.
Lete mpya.
Wanasemaje hao wataalamu?
Wananiambia damu yangu mbavu haifai kabisa kwa kumwekea mtoto. Lakini ninachokwambia, tunaambiwa hivi, mimi nakwenda huko Chamazi kwenda kuwachukua ndugu zake wanakuja kumsaidia hapa. Kwa vyovyote vile, daktari amesema lazima apatikane matunda ya kula mtoto, machungwa, embe, mananasi, yoyote yale. Ukikosa kumtengenezea na uji. Tony, pole sana mwanangu. Kuugua sio kufa mwanangu, utapona tu, usiwe na wasiwasi.
Antoni baba, narudi sasa hivi. Usijali mwanangu, Mungu atakusaidia. Ndio ukubwa huo. Pole sana. Ugua pole baba. Nasikia eh? Sichelewi.
Okay, ni kwamba kuna mtu anataka kusafiri. Sasa alikuwa ameomba nimwandikie cheti batili kuhusu afya yake.
Cheti batili. Kwani wewe umempima?
Hapana, sijampima. Amesema ajiamini.
Dr. Isa, mwambie kwamba hospitali yetu hii sisi hatuui bali tunaokoa. Au fanya hivi Dr. Isa, piga simu polisi waje wamchukue. Naomba uende, usiharibu kazi.
Sawa dokta.
Dr. Isa, hebu naomba uje mara moja. Usijaribu kupokea vijisenti hata vio milioni eti kwa kuvunja sheria. Ukiuliza matatizo, nani alikwambia matatizo yanakuisha? Jali utu. Kazi njema.
Janet. Janet. We Janet, huu sio muda wa kufanya utani mwanangu. Hebu inuka twende bwana.
Najua atakwenda mama, lakini siwezi kwenda. Mtu nimepigiwa simu sasa hivi, yuko tena chumba cha wagonjwa mahututi. Nitaendaje kufanya usaili? Huko mama nitaboronga tu wala sikudanganya.
Sio habari.
Ha? Baba. Vipi? Shikamoo.
Marhaba baba, salama.
Salama.
Ewa.
Prosper. Vipi? Bwana, daktari amemwacha bado ndo anampima, lakini hajaniambia chochote mpaka sasa hivi. Tulia tu Janet. Tulia tumsubirie hapa daktari atatuambia nini kinaendelea. Kaa chini. Kaa chini Janet. Huko haruhusu kwanza kwenda kwa sasa hivi kwa sababu yeye ndo alikuwa anamcheki, ndio maana amesema kwamba tumsubiri, mimi nimsubiri hapa. Kwa hiyo tukae hapa tumsubiri hapa, atatoka tu atatuambia. Kaa chini Janet, hii hali ya kawaida tu, inabidi uwe shupavu. Umesikia Janet? Vipi daktari?
Kuna matatizo. Mgonjwa wenu anatakiwa alazwe.
Wodi Gani dokta?
Wodi namba 2.
Sasa dokta.
Dokta.
Simba mwanangu.
Naam baba.
Ndugu yenu anaumwa Antoni. Hali mbaya. Na nyewe mnaitakiwa ndio nyinyi mwende mkatoe damu mumsaidie ndugu yenu. Sasa ndugu yako mimi naanza kuyazungumza, yeye anakimbia, anakwenda wapi? Ha? Bela! Bela!
Naam. Baba, kama mambo yale yale mimi nishachoka. Mimi siwezi kuzungumza mambo yale yale jamani.
Mambo yale yale gani wewe umeshachoka?
Si yeye Antoni?
Mwambie baba naye kazi.
Baba, hivi mimi naomba nikuulize swali. Hivi baba, huyu mwanao hakujua kuwa kuna siku makabora sisi tutakuwa muhimu kwake? Sasa aende kwa hao matairi wenzao akamtolee damu na sio sisi.
Mwambie baba.
Sisi hatuwezi kumtolea damu Antoni.
Maneno hayo mnanijibu mimi? Mimi sio baba yenu. Sikukuzaeni mimi.
Mwanao unampendelea sana.
Nini? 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 Nini?
Pamoja na hayo.
Eh.
Mwanao ananata sana.
Ulimbo eh. Nakwambieni we Beda na wewe Simba. Ndugu yenu yule Antoni akifa hakai hata mtu mmoja hapa. Mtaokota makopo wote. Na wala sitaki kusikia mtu twende tukatufanye fulani anaumwa hivi na hivi kutufanyia tambiko. Kuna tambiko kwangu. Kwenda wote. Ndio wewe.
Baba, wewe una upendeleo sana, unampendelea Antoni kwa sababu ni tajiri, sisi maskini hapa. Hivi wewe ndugu yangu kweli unaona hii ni haki? Ah.
Ana utajiri gani?
Mimi bana nimeshasema baba una ubaguzi wewe.
Ubaguzi eh?
Simba, bora uzungumze wewe. Kesho tunazungumza hapa. Lakini baba unakuwa utuelewi. Mimi ndo nakwambia.
Inakuwa mimi sikueleweni nyinyi.
Unampendelea.
Funga mdomo wako. Sio kuweza kuniambia ambia maneno hayo. Baba, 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 baba nini? Wewe.
Mzee, naomba unisikilize mzee. Mimi naomba tuyache yote yale pale. Mimi niko tayari kwenda kumtolea Antoni damu. Manake itakuwa mbango. Mimi naomba unisamee mzee wangu yote. Mimi niko tayari, mimi niko tayari.
Sasa hizi
Nzuri. Karibuni.
Asante. Mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Samahani, naweza nikazungumza naye?
Unaweza kaongea naye tu. Ila samahani nitawachia dakika 3 tu kulingana na hali yake.
Suti, mimi ni Janet. Suti, Suti, mimi ni Janet. Pole dia.
Janet, naumwa, naumwa, naomba uokoe maisha yangu, naumwa, sina damu mwilini.
Pole dia.
Janet, mimi naona tungeokoa muda. Si umesikia pale nesi alivyosema?
Jamani, si niliwaambia dakika 3.
Habari zenu? Vipi Mr. Antoni? Anaendeleaje?
Dokta, samahani. Hao ndo ndugu zake Antoni.
Okay.
Mimi naitwa Janet, ni bibi harusi mtarajiwa wa Antoni. Na huyu anaitwa Prosper, ni rafiki wa Antoni.
Okay, usijali. Msijali, mgonjwa anaendelea vizuri. Mimi naitwa Dr. Mwitege. Kweli Mr. Antoni ana upungufu wa damu. Swala hili tujaribu kuwajulisha wazazi wake, lakini kwao ikawa imeshindikana. Sasa sijui nyinyi mnasemaje?
Dokta, mimi niko tayari kumtolea Antoni damu endapo tu damu yangu ikachukuliwa vipimo na kuonekana kuwa inafaa.
Okay. Naomba msubiri basi chumba cha vipimo pale. Sawa?
Nashukuru.
Asante.
Haya.
Asante dokta.
Mr. Antoni. Usijali, utapona. Angalia kumalizia malizia kuleta ratiba yote, sawa?
Habari za kumbe.
Mbona umechelewa wewe?
Ah bwana mihangaiko kidogo, si unajua. Habari za hapa mama. Mama bwana, samahani kwa kuchelewa.
Bila samani mwanangu. Lakini hata hivyo naona tusizidi kumaliza muda, naona
Mimi bwana najua nimetokea hospitali sasa hivi.
umetokea hospitali.
Nimeenda hospitali.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa hali yake mama inaridhisha.
Unasema kweli?
Tofauti ukilinganisha na jana na leo na juzi na hali nilokutana nao leo.
Ehe. Wewe bwana.
Kapunguziwa damu.
Ni nani aliyejitolea damu?
Mama, si unajua tena marafiki. Kuna rafiki yake mmoja. Unajua mimi ni rafiki yake, lakini kuna rafiki yake wewe mwenyewe utakuja kumuona tu siku moja, usijali.
Yaani elekea wameshibana kweli eh?
Wameshibana.
Namshukuru Mungu. Yaani kwa silali jamani, nilikuwa silali usingizi wa maana juu yangu.
Juu ya Antoni.
Nikilala usiku nikisikia ndoto za ajabu ajabu, basi roho yangu inapiga, najifikiria mwanangu yuko vipi?
Sasa mama, mimi nadhani wewe hapa inabidi twende kesho. Kutokana sasa hivi muda hii ya harusi, unajua tena hospitali yetu.
Jamani, nilikuwa na hamu nikamuone mwanangu.
Lazima uwe na hamu sasa mtoto tena. Lazima uwe na hamu. Mama bwana, pale hawaruhusu wewe twende kesho tutakutana kule.
Aha.
Na mimi hapa sitaki kukaa tena kwa sababu na mambo mengi kidogo.
Sio mbaya kwa vile wameshanipa hamu ya ku
Kwa sababu kwa siku mbili tatu hizi sijafanya kabisa kazi.
Eh?
Mimi ngoja niende tu.
Nashukuru babangu.
Ndio.
Asante.
Haya.
Upate angalau juisi basi.
Ah, usijali, mbona niko safi mama, usijali.
Ah, jisikie kama uko nyumbani bwana.
Mimi niko safi mama, kweli.
Eh?
Hapa ni nyumbani. Nitakula tu siku nyingine.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Watoto bwana.
Nimeridhika mama eh.
Aise. Nakuja. Nafungua jamani. He, Mungu wangu.
Ehe. Nini?
Vipi kulala huko wakati unajua hali ya mtoto jinsi ilivyo lakini.
Sijalala chochote, njoo kwanza tuzungumze hapa. Mtoto wewe unajua kwanza watu wanalima.
Ah.
Sasa nimemfuata shamba.
Mzee Mangwaya nao umezidi. Mpaka unanitia wasiwasi mwenzio.
Sasa wani.
Oh.
Yeye alikwenda shamba huyo.
Sasa wewe ukaona bora aliyokwenda shamba kuliko yule aliyokaa hospitali kule.
Sasa ningepata wapi damu?
Sasa umekuja na hiyo damu.
Si huyo hapa.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo mama?
Salama za huko.
Heri tu.
Na wewe Beda, hata kuchangamshana na baba yako ili mje kuwahi huku jamani.
Bwana, sasa kuchangamka vipi?
Yaani mmenitia shaka kweli.
Si hivi tumefika mama.
Hayo yote yamekwisha. Haya, twende zetu hospitali, inuka twende zetu.
Tusubiri kwanza. Kuna mtu namsubiri hapa.
Nani?
Dereva alisema atanipitia hapa ili twende wote, na ndiye aliyenifanya niwe hapa mpaka sasa hivi. Lakini hali ya mgonjwa sio mbaya.
Imekuwaje?
Antona anaendelea vizuri tu.
Ah?
Na damu kishawekewa.
Na nani? Eh?
Marafiki zake wewe huwezi kuwajua.
Kuishi na watu vyema. Eh?
Wewe unaishi vyema na watu.
Sasa
Uwafundisha sasa na akina Beda.
Mama ushaanza mbango.
Mbango ya nini?
Yaliyotuleta wala sio hayo.
Wewe unajifanya unajua sana kupigana na watu, kusemezana na watu. Sasa uangalie. Misaada inatoka kwa watu.
Sasa amekwisha. Bado unaongeza tena?
Naona mwanangu akasirika.
Ah, yakasirika.
Kwanza
Umekasirika bwana?
Mimi sijakasirika.
Eh bwana.
Baba huyo.
Baba, shikamoo.
Wewe mpokee.
Asante baba.
Eh?
Za huko nyumbani baba.
Eh baba. Ah.
Vipi kaka?
Asante baba, vipi?
Safi, pole sana.
Asante baba.
Eh.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba, bwana, marhaba. Salama?
Asante.
Pole sana.
Asante.
Kikubwa. Shwari.
Pole.
Baba, za huko nyumbani.
Eh baba, si nilikwenda kuwachukua ndugu zako huko.
Ah, kina Beda.
Ehe. Ehe. Beda kaza. Oh baba hivi hivi hivi, nikamwambia ah, tuende. Basi mimi tufuatana mimi naye mguu kwa mguu.
Unaumwa ndugu yangu.
Pole sana bwana.
Asante.
Lakini hujapungua ndugu yangu, unakaa una nguvu kabisa.
Muone hata sura imebadilika kakako.
Lakini hajapungua sana baba, ila kweli aliugua.
Hivi baba, hii safari nilikuwa nakusubiri wewe. Kumbe mwenzangu ushapitia huko huko.
Ningekusubiri mama, tungemwaka kwa muda mrefu sana. Nikaona bora tu niende mara moja, nimchukue haraka ndo niwakute hapa.
Antoni mwanangu, ngoja nikuwekee maji uoge ili upate nguvu.
Ni kweli.
Maana yake maji ya hospitali na nyumbani tofauti. Ya nyumbani yana ladha yake.
Ehe baba.
Yote tumeshafanya, lakini sasa tunachokubalisha sisi, kesho tunakwenda shamba tayari, kila kitu, hatuna haja tena kurudia rudia. Sije mwenzangu wewe.
Mimi sina mengi. Ninachosisitiza huo ukapera. Umri ulionao sio kukaa bila mke. Unategemea ujukuu utaulelea kaburini? Jamani.
Hey, ukweli wenyewe ndio huo. Ni lazima aeleze wazi wazi hapa hapa tuwe tunajuana. Kama mtu kuambia sasa hivi hapa atakwenda akamwambie wapi? Na hapa ndio mahali pa kuambiana. Beda ataoa kesho kutwa huyu. Yeye ndio mtu wa kwanza huyu. Kama kuoa yeye aoe nani?
Wewe unategemea Beda ataoa kabla ya kaka yake? Sheria hiyo ya wapi?
Inawezekana.
Sasa akichelewa mimi nimsubirie.
Lazima umsubiri kaka yako.
Sawa jamani, mimi nimewaelewa. Sawa eh? Lakini mimi nilitegemea kwamba siku nyingi.
Ratiba yako ikawa tena mpya na safi, tukaendelea nayo kama kawaida. Na ukija nayo tukayazungumza kama kawaida. Tutayazungumza tuyamalize. Lakini kule uliposema kwamba utakuja huko nyumbani, ni raha kubwa sana, tunakaa mahala pamoja kuyazungumza. Na kule ukija kuzungumzia kule tena kuna baraka. Makaburi ya babu zako yako kule, yote malaika anakushuhudia. Utafurahi sana sisi.
Lakini kaka bwana, wanayozungumza wazee ni ya kweli. Wewe uwezekani jumba kama hili kweli ukakae peke yako hili. Hivi ingekuwa mimi hapa siku nyingi nisheka mtu ujue. Sasa wewe chelewa ndugu yangu, ukija kule utanikuta na mtu mie. Hivi nasubiri mbanda wangu tumalize kukandika, nilete kitu pale utamkuta. Mimi sina ngoma za kuchelewesha bwana. Na kama mshamba nishapewa sasa hivi. Subiri nini?
Ndio yeye atakuozeshana
Si nyinyi?
kabla ya kaka yako?
Sasa tutafanya naye anachelewa.
Ah, na usimuendekeze huyo na huyo Beda wako bwana.
Sawa baba, mama, mimi nafikiri nitakuja huko nyumbani hivi karibuni tu, tuje tuyaongelee huko.
Ndio. Na hivi sasa sisi tunaona wakati umefika, tutarudi tukapumzike kidogo.
Tukapumzike kwanza.
Sawa.
Maana haya magari ya Kimanzi chama usipowahi saa 11 ndio upate tena.
Ndio hivyo hivyo.
Tukijali.
Niambie. Nimesikia bango lile.
Wazazi wakikomalia kitu bwana.
Ila sio nakumalia, lakini umri umefika ujue. Hebu fikiria wewe uko hivyo, sisi tuko hivi. Mpaka leo inakuwaje?
Mipango Beda, mipango kwanza. Huwezi ukachukua mtu tukaweka ndani huko.
Sasa mpango wewe una matatizo kweli hapa?
Usione kila kitu kiko ndani.
Mama.
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba. Habari za kazi kwa.
Salama. Natoka shamba.
Asante, asante.
Aha.
Natoka da naenda Kimanzi jana kuwataarifu wazazi, mimi na mpenzi wangu mtetezi mwana ndoa yetu mwisho wa mwezi. Nilijuta kufika nikajuta.
Oh, mama.
He, mwanangu. Wao ba.
Habari za hapo?
Zima za huko.
Mungu anajali.
Antoni. Jamani. Antoni mwanangu.
Naam.
Nimefurahi kwa sababu umetimiza ahadi yako mwanangu. Karibu tuketi.
Asante. Ehe, mnaendeleaje huko?
Sisi hatujambo, sijui wewe.
Mimi si jambo bwana.
Nashukuru kufika kwako. Yaani nashukuru kweli. Maana nilikuwa nafikiria Antoni mjaji au zikuwa hadithi.
Mama, mimi huku ni lazima nije kwa sababu bila nyinyi unafikiri mimi mambo yangu yataenda vipi?
Nyumbani ni nyumbani. Lakini sasa nyinyi wenzetu mkifika mjini huko mnatusahau.
Hakuna mama. Oh, baba. Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Habari za huko?
Salama baba.
Wazima kabisa.
Alhamdulillah.
Ngoja nikupokee basi baba. Ha!
Ngoja na mimi nikupokee.
Asante.
Basi mama nenda na hizi.
Haya, sawa.
Ndio baba. Naona umetoka kidogo kwenye mishughulika.
Baba.
I say.
Baba, utakaa tu hivi hivi.
Da. Sasa wakina Beda wameenda wapi nao?
Au unakwenda kushughulika shughulika kutafuta tafuta makuti.
Aha. Basi karibu tukae bwana.
Oh.
Nikasema hapa mzee nisipokuja anaweza akaniona mimi sijui vipi.
Ndio.
Oh, alo. Vipi sweetie? Mambo? Aku mimi sijui. Mama kashafunga geti nafungua na wewe. Wewe, mama atanisikia huyu, acha vituko vyako hivyo. Ehe. Vipi ajambo mzee Makwale? Nashukuru sweetie. Poa, usijali. Nakupenda dia. Nakupenda sana. Poa. Umekula nini? Haya, nashukuru kama umeshiba. Hata mimi nimekula. Uko wapi kwani hapo? Hamna, nasikia redio kwa mbali. Poa. Haya, usiku mwema eh? Poa.
Anton.
Ndio baba.
Umeshaniambia mpaka hivi sasa wavuvi wanaeleza hivi. Mkiwa mko nchi kavu mnapatana kule kule. Leo utavulia utumbo wa kuku au utavulia daa au utavua na ngisi.
Baba, ushaanza mambo yako sasa.
Maana yake nikueleza yana maana. Kabla jua halijazama hili watu tuwafanya nini? Hivi unalala uwe na umeshaweka mambo yote kichwani. Uko tayari kuoa mwanangu? Maana ukubwa ndio huu.
Lakini huu ujio niliokuja hapa, labda kitu kikubwa kwamba niwafahamishe kwamba nimeshapata binti Tayari kufunga ndoa na mimi.
Eh?
Kwani vipi baba?
Mama Beda! Mama Beda! Leta hiyo bahasha hapo ndani na wewe uje hapa haraka. Wewe. Huyu aliyekuambia wewe desturi hiyo ya kuanza kuoa huko au kuenda kutafuta mchumba kabla sisi hatuja kutafutia mchumba. Mke wa kwanza unaweza kumpata mikononi mwetu sisi, mikononi mwako wewe mwenyewe. Na huyu aliyekufungua kilio nani? Ah, nini? Unajua ile desturi sio nzuri. Wewe unaweza kuoa kabla sisi hatujapata bali. Hiyo maana yake umeoa kabisa hiyo.
Sasa mimi sijaoa baba.
Au aliyekufundisha wewe desturi ya kutafuta mchumba kama sisi hatuja kutafutia mchumba. Sikiliza huyu mtoto wako. Maneno yake anasema.
Anasemaje huyu?
Hata anakuja kutupatia taarifa kwamba yeye amepata mchumba. Akili umepata kwa nani?
Lakini mimi si ndo
Wewe umempa nani taarifa hiyo?
Taarifa gani Antoni? Mambo yote ushafanya tayari. Na wewe mwanamke wako sitaki hata kumuona.
Na sikanyage hapa.
Antoni, na kama utamuoa tutaona.
Angalie huyu.
Labda hukutoka humu Antoni. Unataka kuleta masiala?
Mtoto hodari kulima au kijijini hapa. Kijiji chote hicho wanamheshimu.
baba. Huyu nani sasa?
Nini? Huyo binti Kimanzi, mtoto wa mzee Aidani, mtoto anayelima, mtoto anayetembea hapa katika kijiji hichi, heshima kwa adabu, hakuamkii wima wima kama ng'ombe. Oh, hakuna.
Sasa baba, samahani, mimi huyu sio chaguo langu.
Nini? Ile chaguo letu sisi, ukitaka utamuoa, utaki utamuoa. Sawa kabisa, sisi tunakwambia, au tutakuachia wazi sisi hapa. Pumbavu. Hiyo eh. Allah.
Antoni mwanangu. Antoni baba, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sisi ndio wazazi wako. Hivyo nafikiri sisi bila kukulea vizuri, mimi kukuhifadhi, nikakulea kwa upendo mkubwa, nikajifungua, wewe ukaliona jua. Huyo unayemtaka ungempata? Ungempata Antoni? Au unataka kuleta mambo ya mjini huko? Kumbuka lazi ya wazazi ni mbaya sana, na ukileta masiala sisi tunakuachia lazi. Hivi kuna raha gani ya kuokota makopo? Eh? Unachotaka kulazimisha kitu ni kitu gani lakini? Kumbuka sisi ndio wazazi wako. Mungu wa pili sisi. Sasa ole wako ufanye masiala.
Umenitibua vya kutosha sana leo.
Lakini baba, mbona mnanifanyia hivi?
Wewe huwezi kutupangia sisi. Sisi tukupangie wewe tunavyohitaji sisi. Sisi ndio wazazi wako.
Antoni, hivi bila kutusikiliza sisi wewe unafikiri utaishije? Utaishi maisha gani wewe?
Lakini mama,
Hakuna cha lakini Antoni. Hapa ni amri moja tu.
Ndio.
Kwanza unatuchelewesha, sisi tuna kazi zetu za kufanya bwana.
Naam.
Ala? Na ole wako nikiondoka bila jibu lako Antoni, ukatafute mamako mwingine.
Jibu sasa.
Miezi 9 Antoni, alafu ujipangie. Haitawezekana katu. Mimi ndio mama yako na ndio amri ya mwisho.
Kukusomesha sisi tumekusomesha wewe. Tumeleta starehe zetu zote kukusomesha wewe mpaka umekuwa unaitwa ama Bwana Antoni. Maana yake nini?
Alafu leo unataka kujipangia sheria. Haitawezekana mwanangu.
Nini?
mimi nipo tayari kumuoa
Nani?
huyu Kimanzi binti Aidani.
Mwanangu, Ufanye nini bwana lingine? Ah! Hey, Antonio baba. Utakuwaje mwanangu?
Chakula cha leo kapika nani jamani? Kitamu leo.
Ni mimi hapa mama.
Nilijua. Chakula wangu anaweza kapika chakula kama hiki.
Hamna mama, nimemsaidia. Mama, mimi sipendi tabia ya Janet lakini.
Utaipenda tu ndugu yangu.
Usije hata ataondoka lini huko ndani. Nasema sema kwenye kula kama nini, mimi nitaacha.
Kula bwana wewe.
Mwanangu, hebu Janet nikumbushe hivi jana tuliishia wapi?
Mama wa kusahau.
Uzima unaninyemelea.
Okay, tulisema hivi. Leo tutaenda kwa Sonara na Kariakoo kufanya shopping. Sasa cha kufanya tuanze kwanza kwa Sonara. Tuplace order zetu, tukimaliza tuende zetu mjini tukafanye shopping. Babu K.
Bora uondoke mwenzangu tupumue.
Wewe mimi nitaondoka. Lakini wewe unafikiri utapata mtu wewe?
Mtu wa nini wakati mamangu huyo hapa? Huyo Anthony hajachukua tu mzigo wake huko.
Haya wanangu, tuachane na topiki zenu za ugomvi ugomvi sio na maana. Hivi naambia Anthony anakuja lini? Maana nataka nijue maandalizi yao yanaenda vipi.
Anthony aliniambia akifika tu atanipigia simu.
Oh. Sawa.
Akifika atakupigia simu.
Mimi nataka nijue wamejiandaa vipi. Maana mimi sitaki complications.
Mama, ina maana hakutakuwa na vikao?
Vikao vya nini mwanangu? Unajua kila mtu ana staili yake. Sherehe itakuwepo lakini mimi sipendi ile sherehe kubwa sana. Yaani kama vile mtu unaaga kwamba unakufa bwana.
Acha nini?
Mwenzangu bora hata mama ulivyoamua hivyo. Maana gharama tubakiwe na hela zetu.
Hivi kwa nini wanangu hampendani?
Yeye ndo mwenyewe anipendi mimi.
Huyu anachacha hapa hapa nyumbani mbona? Vipi wewe?
Mie shehe mwenyewe.
Shwari mambo.
Shwari, mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, ishi vipi?
Bomba tu.
Naona upo mwenyewe.
Vipi wewe? Mbona leo unaona kwa miguu gani umeka?
Bwana, gari bwana ina matatizo hivi ninavyokuambia nimeiacha gereji pale.
Kimeo kile mimi sinakwambia kila siku.
Kimeo wapi? Tairi ya nyuma tu imeita longolongo tu sasa hivi.
Poa, karibu ndani basi.
Ndani siingia hata kidogo rafiki yangu.
Kwa nini?
Yaani mimi hapa ninavyokuambia ile gari inanisumbua, inabidi nirudi nichukue kule gereji.
Haya.
Jamaa kanigia barua yako, mzigo wako fulani hapo.
Kasharudi.
Karudi mbona ana siku kama mbili tatu hivi toka arudi.
Haya, asante shemu. Kweli Anthony karudi.
Au jana tunanienjoy wewe. Mimi nakwambia siku ya tatu sasa hivi yupo tu.
Siku ya tatu karudi bila kunifahamisha. Wakati aliniambia akirudi atanifahamisha.
Ah, usimind vitu vingine unajua vinakuwa labda mishemishe za hapa na pale town hapa. Sawa kuchanganyikiwa kwingi. Usikonde shemu.
Haya.
Sasa mimi nakuacha, sina ukaaji kama nilivyokuambia.
Poa, hamna noma.
Au sio?
Poa.
Tamiti shemeji langu.
Poa, hamna noma.
Poa.
Shwari.
Hello dear, I love you so much. Kiukweli wewe ni mzuri na kila siku nikuonapo unazidi kuwa mpya, mpaka wakati mwingine nashindwa kuamini kama ni wewe ndiyo chaguo la moyo wangu. Okay Janet, samahani kwa taarifa hii mbaya. Nilipoenda kama msichana kwa taarifa wazazi kuhusu chumba wetu, wao wakaniambia wameshanichagulia mke wa kumwoa, na amenionya sana nisipomuoa huyo binti basi ataniachia radhi. Nami nimeona nikubali ili kukwepa radhi yao, lakini sitodumu naye, nitamwacha ili niishi na wewe Janet. Nakupenda sana Janet, I love you so much.
Janet, mpaka dakika hujavaa nguo mwanangu? Kuna matatizo gani? Janet. Be serious baby. Nini tena?
Anthony
Najua inauma mwanangu. Mwachie Mungu, hakuwa wako. Mungu hajakutupa mwanangu. Atakupa mwanamume aliye bora na wa kwako. Basi mwanangu, wewe kaa upumzike, mimi nitaenda mwenyewe. Sawa babe. Tunaona baadaye.
Huyu mumeo umuone leo kala mkoti toka asubuhi ndio baridi au?
Kwani mimi mtu mdogo kama wewe?
Lakini jamani tuacheni masiala. Baba, shughuli ya mwanao ulivyoiandaa hivi na sisi utatuandalia hivyo hivyo au?
Mtapata tu. Kwa hiyo mnafikiri nini? Shughuli ni shughuli, lazima mfanyiwe na nyinyi.
Baba, mimi naona kama unatuziaka. Hivi utatufanyia kama unavyomfanyia Anthony kweli?
Mzee Makwaya hawezi kufanya hivyo, lazima atawaandalia. Sasa yule si kaka yenu wa kwanza jamani.
Hebu acheni hayo jamani. Najua shughuli iko uwanjani. Sasa mnaifikiria nini?
Baba bwana, yaani wewe unatuuliza sisi. Sisi tufanyeje sasa?
Sema tu shughuli iko uwanjani wanangu, mjiandae. Na hata hivyo kumbuka yule mzee wa kanisa alisema Antoni aende akazilipie zile zaka na barua kutoka parokiani. Ni vitu vya muhimu sana ujue.
Hayo mambo yote nimeshamaliza.
Umemaliza kila kitu.
Oh, akishafunga ndoa tu yeye na mkewe ndani ya gari.
Kimanzi mwanangu, mwanamke shughuli, mwanamke kupika, mwanamke kuheshimu ndoa. Ndoa ndio kitu cha muhimu, uende ukaheshimu ndoa yako, la sivyo unarudi kijijini hapo.
Lazima tumwambie ukweli mwanamke mazingira, kufagia huko mjini unakokwenda, usitie aibu, kutandika kitanda, mumeo akirudi kumpokea, sio uende huko katia aibu mara shoga huyu, mashoga ndo wanavunja ndoa za watu.
Kabisa. Mkimanzi mwanangu, ndoa ndio kwenda kuvumilia huko na ndugu na jamaa na ndugu zako, uwe unaenda kuwaheshimu. Umenielewa mwanangu?
Chereko, chereko, wakulumbi baondole mwanangu dikuvuda pita ngule kiyombo, wakulumbi baondole mwanangu dikuvuda pita ngule, wakulumbi baondole mwanangu dikuvuda pita ngule kiyombo, wakulumbi baondole mwanangu Kimanzi. Mimi sina cha kukwambia mwanangu, mama yako. Kama simu iko ningekufunda mwenyewe, ndio maana kuitia watu wakufunde. Mwanangu, ndoa inataka uvumilivu.
Kabisa
Ndoa haitadumu bila uvumilivu. Kuna kupata na kukosa, yote ni mipango ya Mungu.
sana. Mwambie.
Sio leo mwanamume kakosa cheko mpaka huku kanuna tena ifai unageukia ukutani. Ndoa haitaki namna hiyo. Buni mambo atakayokuletea maendeleo katika familia yako na ya baadaye, na uepukane na mambo ya kusikia ya nje. Mambo ya ndani ni ya ndani, ya nje ni ya nje. Utakaenda kumwambia jirani hata kusaidia, atakusifu ujinga. Mwanangu, ndoa ndo hiyo. Usikie ninayokuambia, atakufunda mumeo, sio mimi tena. Chereko, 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 chereko.
Chereko, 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 chereko.
Chereko. Kama simu iko niyafundile mwenyewe gwe. Niyafundile mwenyewe. Mwanangu mwenyewe.
Unajua besti, kuna kitu mimi nikifikiria majibu yangu hata hayatimii kabisa. Yaani kwa mfano hili swala la kuchaguliwa mwanamke wa kuoa. Unajua ni mambo ya kizamani sana.
Karibu.
Habari zenu?
Vipi
Shwari.
shwari?
Shwari mambo.
Poa, inakuwaje?
Habari za siku.
Shwari, inakaa njema.
Nipo sijui wewe.
Tupo.
Sasa hebu tuongee kidogo. Tuongee ndani.
Sawa.
Shemu usijali.
Usijali, Shwari.
Kama dakika 5. Anton, why you leave me?
Janet, please. Nakuahidi kwamba sitoweza kukuacha. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Najua sana kama unanipenda Anton. Lakini mimi si zaidi kama yule Kimanzi Chana.
Hapana, hapana. Mimi nakupenda, nakupenda Janet. Achana na mawazo hayo, nakupenda sana.
Umenidharau sana Anton.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi Sikuwa tayari kumuoa yule msichana. Kwanza msichana mwenyewe mchafu, hajui chochote, mchafu konge mtupu. Yaani ninachokwambia kwamba ni wazazi tu mimi ndio wamekimbilia kwamba ni muoe, la sivyo mimi watanipa lazi.
Stupid.
Shit, come. Naomba unisikilize Janet, please.
Niache.
Haya mambo ni ya kupita.
Ningoje nini Anton? Wewe utaniambia nini sasa hivi eh? Wewe si unasikiliza raha za wazazi wewe?
Hapana, hapana.
Nenda kaoe Anthony, nenda kaoe.
Please. Naomba unisikilize kwamba naomba unisikilize, nisikilize Janet, please, nisikilize.
Niache. Niache Anton. Niache nakwambia. Niache Anton.
No. Kwa nini lakini hutaki kunisikiliza eh? Nisikilize mpenzi wangu, nakuahidi kwamba mimi naenda kuoa, lakini sitoshare naye chochote na sitolala naye hata kitanda kimoja. Nakuahidi kwamba nitampa talaka na ataondoka kwao. Nakupenda Janet, please. Naomba unielewe, nakupenda. Ndio maana mimi nazungumza vitu kama hivi eh? Janet, nisikilize mpenzi wangu.
Listen, Anton. Eyes can see, but feelings is more than eyes. I'm firm on my decision, Anton. I know each and everything of what I said. Don't play with my feelings, Anton. Don't.
Jambo la kufanya hapa, tujitahidi tu twenzetu tukaoe tu msichana. Sababu hizi time hizi hapo mzee Makao atakuwa amempa wasiwasi tukichelewa.
Tumpe? Sisi tunatoka eh? Uhakikishe nyumba unaangalia usitoke toke huko.
Haleluya, haleluya. Basi ndugu zangu, leo ni siku njema ambayo Bwana imempendeza ndugu zetu maharusi wetu wakutane mbele ya Bwana ili kutimiza ndoto yao ya kuwa pamoja katika ndoa. Haleluya. Natamani kwamba kila mtu aliyekuwa mahali hapa awe na furaha wala asiwe na tashwishi juu ya ndugu zetu ambao wanaunganika leo katika ndoa takatifu. Haleluya. Naam. Mungu akasema, si vema mtu huyu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hivyo hapo mwanzo aliwaumba mtu mke na mtu mume. Na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja na si wawili tena. Mungu akawabariki akawaambia, nendeni mkazaane mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Naam. Mungu akasema, si vema mtu huyu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hivyo hapo mwanzo alimuumba mtu mke na mtu mume. Na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na wawili hao watakuwa mwili mmoja, wala si wawili tena. Hata Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Bwana Anthony Makwaya, je, unakubali kumuoa Bi Kimanzi binti Aidan awe mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, na usijishughulishe na mwingine, ukakaa na huyu peke yake katika shida na raha, ugonjwa na afya mpaka kufa?
Nimekubali.
Bi Kimanzi binti Aidan, je, unakubali kuolewa na Bwana Anthony Makwaya awe mume wako, mkae pamoja kama mke na mume ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, na usijishughulishe na mwingine, ukakaa na huyu peke yake katika shida na raha, ugonjwa na afya mpaka kufa?
Ndiyo, nimekubali.
Sote tumesikia majibu ya Bwana Anthony Makwaya na Bi Kimanzi binti Aidan. Haleluya. Yes, naomba mnipatie pete. Bwana Anthony Makwaya na Bi Kimanzi binti Aidan, mtavishana pete hizi ikiwa ni ishara ya muungano wenu katika ndoa takatifu ya Kikristo. Bwana Anthony Makwaya utamvisha Bi Kimanzi binti Aidan. Sema, Bi Kimanzi binti Aidan,
Bi Kimanzi binti Aidan,
pokea pete hii
pokea pete hii
ikiwa ni ishara ya upendo
ikiwa ni ishara ya upendo
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Bi Kimanzi utamvisha Bwana Anthony. Utasema maneno haya. Bwana Anthony Makwaya,
Bwana Anthony Makwaya,
pokea pete hii
pokea pete hii
ikiwa ni ishara ya upendo
ikiwa ni ishara ya upendo
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Ndugu zangu maharusi wetu, nawatakia maisha marefu yenye amani, upendo na utulivu, kwa kuwa sasa mmekwisha kuungana katika ndoa takatifu ya Kikristo, na Mungu awabariki.
Sitaki kulala na wewe. Unanuka.
Mimi nanuka. Kwa nini ukubali kunioa?
Nani kakuoa? Nani aliyokuoa wewe? Nenda kwa kina mzee Makwaya huko.
Sasa kilichokufanya ukubali pale kanisani ni kitu gani? Anthony, kokote uendako, lakini mimi ndio mke wako halali wa ndoa.
Sitaki kusikia upuzi huo nakwambia. Toka. Toka nenda.
Mwanamke shughuli, mwanamke kupika, mwanamke kuheshimu ndoa. Ndoa ndio kitu cha muhimu. Uende ukaheshimu ndoa yako, la sivyo unarudi kijijini hapo. Mkimanzi mwanangu, ndoa ndio kwenda kuvumilia huko na ndugu na jamaa na ndugu zako, uwe unaenda kuwaheshimu. Umenielewa mwanangu?
Mwanangu Kimanzi, mimi sina cha kukwambia mwanangu, mama yako. Kama simu iko ningekufunda mwenyewe, ndio maana kuitia watu wakufunde. Mwanangu, ndoa inataka uvumilivu.
Kabisa
Ndoa haitadumu bila uvumilivu. Kuna kupata na kukosa, yote ni mipango ya Mungu.
sana. Mwambie.
Sio leo mwanamume kakosa cheko mpaka huku. Kanuna tena ifai unageukia ukutani. Ndoa haitaki namna hiyo.
Mwanzo nakupenda wewe, ndio upo katika moyo wangu mpenzi wangu. Elewa hivyo kwamba mimi nakupenda. Achana, sikiza Janet. Haya mambo mimi nimeshakwambia niachie mimi nitamaliza, sawa? Sikiza. No, Janet. Janet. Sio katika. Au ilisha chaji. Mbwa wewe. Nani mume wako? Nani mume wako nakwambia? Bwege wewe. Sasa nakwambiaje? Huo upuuzi wako iko chakula chukua, mpelekee mama yako shamba huko akale. Sitaki mimi kuniletea upuuzi. Kwa nini lakini unataka kunifuatilia mimi? Kwa nini unataka kunipanda kichwani? Kwa nini unataka kunipanda kichwani? Nakwambia kwa nini unataka kunipanda kichwani? Hayo upuuzi wako mimi nimeshakwambia sitaki. Na ninakwambia swala lingine la mwisho. Siku zako za kukaa hapa zinahesabika. La sivyo utaniona mimi mbaya. Kenge wewe.
Mbona mmepanga safari bila ya kuniambia mwenyewe?
Sikiliza mwanangu. Unajua mambo mengine yanakuja tu automatic. Mimi nimeongea na kaka yako, nikampa story nzima kuanzia mwanzo wa matatizo yako mpaka mwisho. Yeye maskini wa Mungu kakaa huko kafikiria, akaona bora akuite dadake, ukae kule kidogo uondoe mawazo yako na pengine kukusaidia kwa ziada. Wala sikuwa nimepanga naye safari wala nini. Wewe hujapenda?
Mimi sio kwamba sijafurahishwa, lakini taarifa muhimu mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kuambiwa mapema.
Taarifa muhimu ni kwamba ukipata tiketi ukaenda inakuwa ni vizuri.
Yaani hayo mama tuyaache, lakini wazazi wa Anthony aisee wakoloni sana.
Kutafutiwa kwanza mwanamke kwa sasa hivi haipo. Unaona? Yaani yeye pia angekaa tu akazungumza nao vizuri, wakamwachia nafasi ya kuweza kujichagulia anayempenda.
Sawa, lakini mama jua wazazi wana nguvu.
Sasa hivi hakuna kijana yoyote ambaye anaweza kachaguliwa mchumba. Sasa tizama mambo yenyewe ya ajabu. Huyu Anthony mwenyewe anakuambia mara wewe mimi nitamwacha, eh? Wewe nitakuja kumuoa nilikuwa nikimpenda. Kweli hiyo kweli inakujia akilini mwako mwanangu?
Hiyo haiwezekani. Najua ndoa aliofunga Anthony bwana.
Ndoa bwana ya Mkristo. Eh?
Najua ndoa aliofunga ni ya kanisani na haiwezekani tena. Sema alikuwa anajifariji.
Ehe, na ndoa ya kanisani mwanangu, mtu asikudanganye, ufungwa mara hii moja, hakuna kuitengua. Na ndoa ikifungwa hapa duniani ujue na mbinguni imefungwa, hakuna kuitengua. Wewe atakudanganya angefanyaje, lakini unabaki kuwa awara tu. Mke ni yule alofunga naye ndoa kanisani. Pole sana mwanangu. Mwenyezi Mungu atakupa mwanamume aliyekuwa wako. Huyo hakuwa wako mwanangu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Sawa mama?
Ukitoa badilisha. Toka juzi vitambaa hivi hivi tu. Leta vile vingine vile.
Habari za huko? Wazima huko Marekani? Kwema. Sana tu. Tena huyo hapa ngoja ongea naye dada yako. Ongea na kakako. Ongea naye.
Hello. I'm fine bro. Safi. Asante. Ah, nishasahau bro. Sasa hivi shwari tu. Za huko. Poa. Safi, kwani uamini? Safi yani. Nashukuru sana. Aya. Poa, nice day eh. Aya. Yes. Mtoto wa kike. Ah.
Bila shaka utakuwa umefurahi sana mwanangu.
Yaani sana, siwezi hata kukwambia furaha yangu. Si unajua safari za nje zilivyo mama? Ha, unahitaji sasa hivi unaondoka mwakani simu yako.
Muombe Mungu wala utakwenda.
Usinizoee mimi. Haya, hilo tena. Ha, ampindui saa hizi.
Ehe, Janet. Kwani unanikatia simu? Kwani uko wapi? Mimi niko mitaa kwenu hapa nakuja kwenu. Niko mitaa hapa hapa karibuni karibuni. Ah, upo? Eti? Ah, Janet. Airport? Ha.